Nitoe ufafanuzi kidogo. Waheshimiwa wabunge, wako wabunge humu ndani huwa wanalalamika sana wasipopata maswali ya nyongeza, lakini nakumbuka nilishasema hapa mbele, kama una swali la jimbo lako peleka maswali mengi ya msingi, peleka kule kama unayo hoja. Haya ya nyongeza, kanuni hazilazimishi kiti kutoa maswali ya nyongeza. Kwa hiyo hutegemea muda. Kuna siku nyingine huwa hakuna kabisa swali la nyongeza. Sasa wewe ukianza, wananchi wako wanapata tabu, andika swali la msingi. Sasa hapa mbele pia huwa tunazo taarifa za wabunge waliouliza maswali ya nyongeza. Wako wengine ni mahodari, wako wengine ni mahodari, lakini kwa sababu hawafahamu humu ndani kanuni zinasemaje kuhusu kusimama na kupata nafasi, basi hawapati nafasi. Na mimi kama kiongozi ni kazi yangu kuwalinda wabunge wote wapate haki sawa. Kuna wabunge wapya hajauliza hata swali moja. Kuna wabunge wa zamani hajauliza swali hata moja. Huyo atapewa kipaumbele kwa sababu naye ni mbunge anawakilisha watu humu ndani. Sasa leo nitatoa mfano mmoja. Wapo wabunge humu wana maswali matano ya nyongeza, sio ya msingi. Wapo wabunge wanayo manne ya nyongeza, sio ya msingi, na kuna mwingine hana hata moja. Na huyu anayelalamika ni yule ambaye anayo maswali ya nyongeza. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tukiamini kiti hiki kinatoa sawa mamlaka makubwa, lakini na sisi tunawahesabu ninyi kama ni wabunge wenzetu na tunataka kutoa fursa sawa sawa. Kwa hiyo anapoitwa mwenzako hukuitwa wewe, ukiona unalo swali la msingi, peleka swali la msingi. Sasa hapa nilikuwa nasema mfano kwamba taarifa tunazo hadi za tarehe yaliyoulizwa maswali. Kwa nia njema tu tutatoa mfano wa Mheshimiwa Esther Matiko. Yeye ameuliza swali la nyongeza tarehe 30 Machi Aprili. Samani 30 Machi, tarehe 8 Aprili, tarehe 12 Aprili, tarehe 14 Aprili. Sasa haya ukiambiwa umeuliza maswali manne ni kwamba taarifa tunazo. Kwa hiyo usilalamike hujapewa swali wakati sisi huku tunatafuta yule ambaye hana swali hata moja. Sawa sawa, taarifa tunazo hapa mbele. Kama kuna mtu ambaye hana swali kabisa, tunampa utaratibu. Kama amesimama mara nyingi, tunajitahidi, lakini tusionekane kwa namna yoyote ile kwamba kuna wengine wanapewa maswali wengine hawapewi. Ama usipopewa wewe unaanza kumhesabia mwingine, yule mbona ana matano, labda swali hilo hakuna aliyekuwa amesimama, kwa hiyo akapewa yeye nafasi. Kwa hiyo hakuna mtu atanyimwa haki ya kuuliza swali la nyongeza kama kuna nafasi hiyo, lakini kama wakiomba wengi atapewa fursa ambaye hajauliza maswali mengi. Nadhani hilo limeeleweka vizuri.